Hospitali zote za rufaa nchini zinahitajika kuwa na kamera zaidi za CCTV huku wanaowapeleka wagonjwa hospitali wakilazimika kujitambulisha. Haya ni maagizo mapya ya Waziri wa Afya Aden Duale aliyezuru hospitali ya Kenyatta baada ya vifo vya wagonjwa wawili katika muda wa miezi 3 iliyopita.
Siku 10 baada ya mauaji ya kikatili ya Edward Maingi Ndegwa katika wadi ya 7B kwenye hospitali ya rufaa ya Kenyatta, Waziri wa Afya Aden Duale leo amezuru hospitali hii.
What happened at Kenyatta Hospital is unacceptable. It exposed systems vulnerabilities that must be addressed, and that's why we are here. And on behalf of the Ministry of Health, I really want to extend my condolences to Mr. Edward's family and loved ones.
Waziri Duale sasa akiagiza masharti mapya ya kiusalama katika hospitali zote za rufaa.
So we are going to introduce in all our referrals, which the CEOs will communicate from today. Number one, by making sure we have upscaled our CCTV coverage in all places and more so in sensitive areas.
Si hilo tu, sasa kwa wale watafika hospitalini kuwapeleka au kuwatembelea wagonjwa, sasa kuna masharti mapya.
We must have some sort of traceability of the patients that come to our hospitals. It will never be again where you drop a patient and you go away. No. From the moment you enter the gate, we will record your vehicle, we will record your ID card, and you will record the same with the person receiving that patient.
Hatua ya Waziri Duale inafuatia ripoti za vifo viwili ndani ya wadi ya Kenyatta katika muda wa miezi kadhaa iliyopita. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.